Kwenye exclusive interview niko na mbunge wa Makete Festo Richard Sanga, lakini pia ni mkurugenzi wa zamani wa klabu ya Singida United. Kuna mengi ambayo nataka kufahamu kuhusiana na Singida, lakini pia safari yake ya ubunge ambapo alikuwa kwenye mchezo lakini sasa hivi amemea kwenye siasa. Festo, mambo vipi?
Mambo yako fresh. Mambo vipi timu ya Millard Ayo?
Safi kabisa. Kwanza mjengoni wanasemaje? Vijana wengi tunaona awamu hii.
Dodoma kuko fresh, Dodoma bungeni kunaendelea vizuri sana, vijana tuko wengi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunamshukuru rais wetu kwa sababu ametupa nafasi, vijana tumeingia ndani ya mjengo.
Hongera sana kwa ushindi.
Nashukuru mchakato ulikuwa mrefu, lakini kama unavyojua Mungu akikuandikia inakuwa, lakini pia Chama cha Mapinduzi pia kiliona ni fursa tuweze kuwakilisha kwenye siasa. Sasa hizi nimekuwa mbunge wa jimbo la Makete. Mjengoni kuko safi.
Festo, nikurudishe kwenye michezo ambapo sehemu ambayo wengi wameanza kukutambua huko licha ya kuwa ulikuwa msaidizi wa mbunge wa Singida, lakini sasa nikurudishe kwenye michezo. Festo, hivi karibuni umeonekana ni miongoni mwa mashabiki wa klabu ya Simba, yani wabunge ambao mashabiki wa Simba na wewe upo na jezi umetinga, lakini wengi tulianza kuona kama mtu wa Singida nini, tukawa tunaamini hii ikoje?
Kwanza ni kweli Watanzania wengi walikuwa mia hawajui kwamba ni shabiki wa Simba Sport Club mnyama, kwa sababu sikuja expose sana. Lakini ukweli ni huo kwamba kabla sija upenda mpira, mimi nilikuwa naipenda timu. Timu ya Simba ilikuwa ndani ya moyo wangu toka nakuwa. Kwa nilikuwa naipenda mpira. Baadaye nilivyokuja kuingia kwenye swala la michezo ndo nika anza kuhangaika na Singida United, lakini bado nikiwa na mapenzi na Simba. Kuwa na Singida United kama CEO nilikuwa ni professional, kwa maana nilikuwa ni mtu professional kwenye kazi. Nimeajiliwa. Kwa hiyo nilikuwa nafanya yale ambayo makubaliano yangu na ajira yangu anavyosema, lakini uhakika na ukweli ni kwamba mimi Festo Richard Sanga ni shabiki wa Simba Sport Club.
Festo, kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa hususan kuhusiana na viongozi wa hivi vilabu pacha vya Simba na Yanga, lakini viongozi ambao wanakuwa katika vilabu vingine huwa wanaaminika ni mashabiki wa hizi timu mbili, Kulwa na Doto, kwa maana ya kwamba huwa wanazishabikia. Kwako wewe ilikuwaje wakati uko katika nafasi ya ukurugenzi wa Singida, alafu uliwahi kufanya maamuzi ambayo yanaifavor Simba labda?
Kwanza sijawahi kufanya maamuzi ambayo yanaifavor Simba kwa njia yoyote ile. Kwa sababu mpira una kanuni zake na sheria zake. Sijawahi kushiriki kwa giza au kwa mwanga kuifanya Simba ishinde mimi nikiwa na Singida United. Zaidi zaidi nimewahi kupambana kuhakikisha kwamba naifunga Simba, lakini sikuwahi kufanikiwa. Katika ukurugenzi wangu wote wa kuitumikia Singida United sijawahi kufanikiwa kuifunga Simba. Naweza nikakupa scenario moja. Kwanza tukubaliane, kati ya sisi wa Tanzania wote, kacha mpira, maana ya utamaduni wa mpira wetu, Simba na Yanga hazikwepeki. Yani hata wewe hapa nikikuuliza ni either Simba au ni Yanga. Ni kwa sababu gani? Ndivyo ambavyo mfumo wa mpira wetu ulivyotulea na ulivyotubeba. Kabla tujaupenda mpira wenyewe, hizi timu zimeanza kuwa mioni mwetu. Kwa Simba na Yanga imekuwa ndani ya mioni mwetu. Nikizungumzia swala la kwamba ama nimewahi kuipendelea Simba au la, ninakwambia kwamba sijawahi kufanya hivyo. Nakupa scenario moja tu exclusive. Mwaka 2018 kuja 2019. Ilikuwa 2019 mwanzoni mwezi wa kwanza tulikuwa na Mapinduzi Cup Zanzibar. Singida United ilifanya vizuri sana kwa Mapinduzi Cup. Nakumbuka timu zote bingwa zilitolewa, Yanga ikatolewa, Simba ikatolewa, tulibaki Singida United. Simba ilirudi kuja kujipanga Tanzania bara huko kwa ajili ya mchezo wetu wa tarehe 5 mwezi wa pili tucheze uwanja wa Taifa. Sisi tumetoka Zanzibar, tulivyotoka Zanzibar tumekuja hapa tukaweka kambi ili tuweze kuifunga Simba Sport Club. Ili kufanya motivation kwa wachezaji, tulilipa salary ya miezi 4, 4 months. Kila mchezaji tulimlipa mshahara ili at least tuweze kuifunga Simba. Lakini huwezi kuamini, tunaenda uwanjani tulikufa 4 mbele ya Simba. Kwa hiyo mimi sijawahi kuihujumu Singida United, wala sijawahi kufanya Simba kwenye giza au kwenye mwanga iweze kushinda dhidi ya Singida United. Kilichotokea kimetokea. Nimeweza kuifunga Yanga lakini sikuifunga Simba.
Hapo huoni kama kuna mapenzi tu na mashaka?
Mashaka lazima yawepo kwa sababu watu wanaweza kawa wanafikiria hivyo, lakini mimi nafsi yangu na dhamira na Mungu wangu hilo ninalolijua. Na ufahamu pia kwamba Mwigulu Nchemba ambaye ni rais wa klabu alikuwa Yanga, mimi ni CEO wa klabu nilikuwa Simba. Sijawahi kuwa in favor for anything rather than my professionalism niliwekeza kuhakikisha kwamba ninaijenga Singida United, na ndio maana tulifanikiwa kuijenga Singida United imara, lakini Singida United ambayo haikuwahi kumtafuna mnyama.
Festo, nini kimetokea? Tumeona Singida imeshushwa madaraja kadhaa kwa sababu ya kutofika katika mchezo husika. Lakini Kabla ya kushushwa pia ilikuwa imeyumba sana, na hata kuondoka kwako ilikuwa imeyumba. Yaani nini kimetokea? Yaani ikionekana kama Festo kaitupa Singida, Mwigulu kaitupa Singida, nini kimetokea kwa watu ambao hatufahamu?
Kwa ambao wafahamu, kwanza mimi nimeshatoka kwenye ukurugenzi wa Singida United. Saizi mimi ni mbunge wa Makete, kwa maana kwamba mpira wangu nauangalia Makete kwa sasa, kwa maana nimefocus kwa Makete. Lakini kuyumba kwa Singida United kuna mambo mengi. La kwanza ni swala la kiongozi, la pili ni swala la financial, kwa maana ya fedha. Kiuongozi kwa maana kwamba tulianza kuteteleka kiuongozi. Sisi wenyewe ndani ya klabu hakukuwa na maelewano mazuri sana. Lakini shida kubwa, unajua kitu kimoja, kuendesha mpira wa Tanzania, hasa sisi timu za ligi kuu Tanzania, watu wanaamini kwamba kuna fedha nyingi, lakini si kweli.
Nini shida ilikuwa?
Hata hivi Simba mnaona ina perform, nyuma mafanikio ya Simba, jasho ambalo linawatoka wawekezaji kama Mo Dewji ni kubwa sana. Nyuma mafanikio ya Young Africa, GSM anapata jasho kubwa sana. Kwa mafanikio ya hivi vilabu ni fedha. Sasa kama mtu anadhani labda mtu anafanikiwa kwa kupata fedha kwamba inawezekana mbona timu inakula, mbona timu inaenda inalala, mbona timu inapanda ndege, mbona timu inafanya hivi, basi timu inawezekana ina hela nyingi. Hapana, it's not true. Mpira hauko hivyo. Mpira wa Tanzania inatakiwa uwekeze sana.
Kwa mligawanyika wakati kuna pesa.
Baadaye kulikuwa na maneno yalikuwa yanaingilia katikati, lakini kubwa lingine ilikuwa ni mtikisiko wa kiuchumi. Singida United ilipitia kuna ukata mkubwa, wadhamini wengi walikuwa wamejitoa. Unajua sasa ligi ya Tanzania performance ya timu ndio inakuja kuamua wadhamini akina nani wa kusupport. Ukiona performance ya chini, wadhamini wanaweza kujitokeza kwa sababu wanataka biashara zao zitangazwe. Sisi bahati mbaya wadhamini wetu walikwenda down kutokana na performance yetu. Kwa hiyo wakajitoa kwenye Singida United. Kujitoa tukaanza kushusha, ku cut off yale matumizi, kwa maana kupunguza matumizi ya kwenye klabu. Tukapunguza, tukapunguza, tukapunguza. Kadri ambavyo zinazidi kupunguza, ndivyo ambavyo umma unaona Singida United inazidi kuporomoka. Kwa hiyo mwisho wa siku Singida United ikafika pale ambapo imefika. Kabla haijashushwa kuna hayo madaraja ambayo wenyewe mnaona sasa zimeshushwa. Mwigulu Nchemba alikuwa ameshajitoa kwa maana kuna uongozi wa Singida United, na mimi tayari nilikuwa nimeshajitoa kwa sababu nilikuwa kwenye siasa tayari nimeshakuwa mbunge, nikawa nimeacha. Wale viongozi ambao wamebaki na Singida United na fedha hamna, wakawa wamekwama kuweza kulipa some salaries, kwa maana mishahara kwa wachezaji, kwa wakaacha. Na ujue yani ujue level ambayo ya uchumi ilikuwa imefikia, haijashushwa kwenye timu ya kwenye mechi ya wewe, imeshushwa kwenye mechi ya nyumbani. Yaani kwamba itakiwa watoke nyumbani waende uwanjani na mfua wacheze, afu ndio timu iendelee, lakini walishindwa kutoka nyumbani kufika uwanjani kwa sababu ya mgogoro wa kimaslahi ambao ulikuwa kati ya wachezaji na uongozi. Kwa hiyo Singida United ikawa imeshushwa daraja, imeshushwa hayo madaraja yote hadi hapo ambapo imefikia. Kwangu is very sad kwa sababu mawazo yangu na maono yangu na jinsi effort ambayo niliiwekeza kama CEO wa club ni kuona Singida United inafanya vizuri, na kweli tulifanikiwa. Na kweli tulifanikiwa katika nafsi yangu na wote wanaonisikiliza. Kati ya kitu ambacho I'm very proud ni kuifanya Singida United ifike pale ambapo imefika, kwa sababu tulipambana. Kama ni jina tulitangaza, kama ni performance uwanjani tulifanya, kama ni kuuza players tuliuza. We did everything for the football of Tanzania, ambacho kama club tena ya kutoka nje ya Dar es Salaam, lakini pia ndio imepanda ligi kuu, tulifanyikiwa. Moja kati ya mafanikio makubwa natamani sana kuyazingatia, tulifika finali ya FA Cup, tukatoa leo na Mtibwa. Lakini sio hivyo, tumeshiriki SportPesa pale Kenya. Timu zote za Tanzania zilitolewa, sisi tulifika ile robo finali, tuende kutolewa na Gor Mahia kina Kagere. Lakini sio hivyo tu, nimeuza wachezaji wengi, akina Linganzi wako Ulaya, akina Tiba John, akina Eliuta Mpepo, akina wachezaji wengine wako Mamelodi Sundowns, tumewapeleka huko. Ni mafanikio ambayo sisi kama klabu tuliyafanya, ambayo kwa muda mrefu vilabu vingi havijawahi kufanikiwa kufanya hivyo. Lakini pili, it was the only club tumemtoa mchezaji Kaizer Chiefs South Africa kumleta Tanzania, Michel Kasavail, na tukaandika all over the world kwamba Tanzania imechukua mchezaji kutoka Kaizer Chiefs kuja huko. Kwa mimi naona tulifanya mafanikio, lakini kubwa tuseme Singida United imeteteleka, Singida United imeshuka. Ni moja kati ya kitu ambacho kwangu ni simanzi na ninajisikia vibaya, moja kati ya timu ambayo niliipenda na nimeitumikia kwa moyo wote.
Festo, unadhani nini tatizo? Kwa sababu alikuja Mbeya City na moto kama ambao alikuja nao Singida United, akawa anasumbua vigogo, Singida United anapata matokeo chanya katika mechi ambazo utazamii, na Mbeya City amesheki, Singida naye ndio amesheki vibaya.
Nikwambie jambo moja. Yes, that will be the example. Simba na Yanga zina mikono isiyoonekana mingi, invisible hands ni nyingi, yani mikono isiyoonekana ya Simba na Yanga ni mingi kuliko inaonekana. So vita ambayo unapambana nayo dhidi ya hizi timu, wanaoonekana mbele ni wachache kuliko walioko nyuma. Kwa uwezekano wengine uko nao ndani ya timu yako, wanaisupport Yanga, wanaisupport Simba, wanaisupport na timu hizo zingine.
So your effort ambayo nataka labda kumfunga Yanga au kumfunga Simba, muda mwingine inashushwa either kutokana na wachezaji. Wachezaji wenyewe ambao tuko nao kwenye ligi yetu, unakuta pia wana mapenzi na hizi timu mbili, hawasemi tu hadharani. Lakini nakumbuka scenario moja, mchezaji mmoja anaitwa yuko Azam pale, anaitwa Nado, nadhani alikuwa Mbeya City. Kuna siku alikataa kucheza mechi ya timu moja kubwa kwa sababu ana mapenzi na ile timu. Nakumbuka hicho scenario ilitokea, aliniambia mtu mmoja. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja, mikono isiyoonekana ni mingi kuliko inayoonekana. Kwa mafanikio hizi timu inategemeana na Simba ameamua mafanikio au Yanga ameamua mafanikio au usifanikiwe. Lakini pili, resources, fedha. Bila fedha mpira wa Tanzania huwezi kwenda. Yanga hivyo wana struggle, Simba hivyo wana struggle, Namungo hivyo wana struggle. Lakini je, kuna timu ambazo hazina fursa kubwa na mashabiki wengi kama hizo na watu wenye nguvu zinafanyeje? Ndio kama hivyo unajaribu ufike level, ukifika level unapigwa lungu unashuka chini, basi una namna. Lakini niseme kitu kimoja, TFF wamejitahidi, wamepambana, wameboresha maslahi. Hata kitendo cha kushushwa idadi ya timu kuja 16 ni moja kati ya mpango wa kuona kwamba mpira wetu unakuwa, kwa sababu ile sungula ndogo ambayo itakia tugawane, keki ndogo ambayo itakia tugawane, at least sasa tugawane watu 20, wanagawana watu 10, watu 16. Kwa angalau kama ulikuwa unapokea milioni 20, unaweza kupokea milioni 30 zikasaidia kwenye club. Lakini kitu kingine, Watanzania sio wachangiaji sana kwenye mpira. Yanga ina mashabiki wengi, Simba ina mashabiki wengi, lakini sema leo weka pale bakuli, watu wachangia hawezi. They only there they want to be happy, yani wanataka kuwa na furaha, lakini hawataki kusupport kile kitu ambacho kinapa furaha.
Unadhani shida ni nini?
Ni malezi tu ambavyo watu wamelelewa. Kwanza wanahisi upigaji kwamba wakichangia watu wanapigwa hela. Lakini cha pili, Watanzania wengi wanapenda sana, they are result oriented. Yani ni watu ambao wanapenda matokeo tu. Yani wao hawatakagi timu hizo zifungwe zifanye nini. Kwa hiyo wanataka kuona inafanya furaha. Nikupe mfano. Leo hii tunamshabikia Mugalu au tunamshabikia Mkata Umeme Lwanga. The amount ambayo imewekeza kwa Ranga amenunuliwa amefika Simba. No one is questioning. Hamna anayeuliza size. Lakini siku Lwanga huyo auzwe aende Manchester au aende timu nyingine yoyote ile, uone maswali yatakavyokuwa mengi. Kwa hiyo watu wengi wako katika they talk too much kuliko kufanya vitendo. Kwa hiyo niseme kitu kama hicho.
Festo, tuhamie kwenye siasa. Kwa sasa umekuwa mbunge wa Makete, miongoni mwa wabunge wachache vijana ambao wamefanikiwa kurudi bungeni. Zamani tulikuwa tunaona wabunge umri umeenda, wazee ndio ubunge, yani mtu kama wewe kupata ubunge unaona kijana muuni anaenda kufanya nini mjengoni, lakini sasa hivi uko pale. Vipi, unazungumzaje chama chako kuamini na kukupa fursa ambapo unaona Makete akaona anafaa?
Kwanza kupitia Millard Ayo niseme natoa salute kwa rais wangu Magufuli, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kwa kweli idadi ya vijana ni kubwa na huu ni upendo. Unajua hizi siasa lazima tu admit, mzee kafanya sehemu yake kubwa sana kutubeba sisi vijana hadi hapa tumefika. Kwanza kazi alizozifanya, lakini pili mchakato mzima wa uchaguzi jinsi ambavyo umeufanya umetusaidia sisi vijana kuvuka. Mimi mzee ninakushukuru na kwa kweli umetimiza ndoto zangu ambazo nilikuwa nazo kwa muda mrefu. Umetoa fursa kwa vijana ambavyo tumejitokeza leo kwa wingi tumeenda kushinda. Na kwa Chama changu cha Mapinduzi na kishukuru mno kwa sababu it's a right press, ndio sehemu sahihi. Kwenye maisha kuko hivi bwana mdogo. You can be in the right way but wrong direction. Yaani unaweza kuwa na njia sahihi kabisa kwamba unataka kuelekea huku, lakini uelekeo uliochagua sio sahihi. Uelekeo wangu ndani ya CCM ni uelekeo sahihi na ndio chama changu sahihi na rais niliyemchagua ni sahihi, na kwa kweli nina bahati.
Hongera sana. Festo, sijui kama unafahamu hili, lakini kuna moja kati ya vitu ambavyo vimewashtua watu ni kwamba ukiwa na focus ni rahisi kufikia malengo yako. Kuna siku niliona post ya Facebook ya miaka 8 iliyopita ukiwa unahitimu chuo kikuu Dar es Salaam kama waziri wa michezo wa UDSM. Ukasema kabisa asante kwa utumishi na aga, mimi kwa sasa hivi naondoka naenda jimboni kwangu Makete. Nini kilisukuma ukaamini kwamba siku utakuja kuwa mbunge wa Makete?
Kwanza brother, kitu kimoja, mimi politics ziko kwenye damu yangu. Yaani napenda siasa kuliko kitu chochote kile. Napenda sana kufanya siasa. Nilivyokuwa chuo cha Dar es Salaam nilikuwa nafanya siasa. Nimekuwa mbunge wa Political Science and Public Administration, lakini pia nimekuwa waziri chuo cha Dar es Salaam, na nashukuru Nilipata a certificate of recognition nikiwa chuo cha Dar es Salaam. Mmoja kati ya waziri alifanya bora zaidi serikali ile ya mwaka 2011-12 nilikuwepo. Na ni kweli niliona na mimi hiyo post kwamba niliandika nilikiwa na imani kabisa kwamba naelekea Makete kwa ajili ya kugombea ubunge. Nilikuwa na malengo hayo miaka 8 ambayo imepita. Lakini niseme haya yote asingewezekana kama Mungu hakuamua. Lakini pia the right person, Mungu huwa anafanya njia kupitia watu. Muda mwingine anaweza kaamua kukufikishia ujumbe. Mimi nilivyotoka chuo, Mungu alininulia mtu ambaye alinisaidia kunionyesha njia sahihi, kuwa patient, kwa maana kuwa mvumilivu, lakini ni mtu ambaye alikuwa na upendo. Ni admit kabisa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amenishika mkono. Ameshika mkono kwa muda mrefu. Nilivyotoka chuo kikuu hadi leo hapa nilipo. I salute brother, amenisaidia kuninyosha kwenye njia ambayo iko sahihi. Niseme kabisa, moja kati ya ndoto zangu kubwa zilikuwa ni kupata ubunge. Na imekuwa. Na ndoto zingine naanza kuziotea hapa kwenda kwingine, lakini kubwa lilikuwa ni hilo, na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ndoto yangu imetimia ya kuwa mbunge, tena mbunge wa chama bora kabisa, tena kwa serikali ya awamu ya 5, serikali ambayo ni moja kati ya serikali ambayo tutakuja kuiandika historia kwamba kulikuwa na serikali ya awamu ya 5 ilifanya mambo 1 2 3, na moja kati ya serikali hiyo kulikuwa na mbunge alikuwa anaitwa Festo Richard Sanga. So I'm very happy, namshukuru rais wangu, nakishukuru chama changu, namshukuru Mheshimiwa Mwigulu, lakini pia nashukuru wote ambao wamekuwa katikati ya kuniombea ili niweze kufanikiwa hapa nilipofika.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Festo, kuna story ambazo huwa tumekuwa tukizisikia kwamba siasa uongo, siasa ujanja ujanja, wanasiasa wababaishaji. Kipindi unaomba kura kuna vitu vingi sana uliahidi. Mpaka sasa ni vitu gani ambavyo umevitekeleza katika zile ahadi zako, na ahadi zipi ambazo na zingine ambazo labda deadline umejiwekea mpaka lini utakuwa umetimiza?
Kitu kimoja kwanza, ni kweli hiyo mentality ya kwamba wabunge na siasa ni waongo na au wanasiasa ni waongo. Hii ni mentality ya kweli. Na iliyofanya izalishwe hiyo mentality, yani huo muono uzalishwe ni wanasiasa wenyewe. Kwa sababu wangekuwa wanatekeleza yale, hii lugha ya kwamba wanasiasa waongo isingekuwepo. Leo hii Magufuli anatekeleza hayo, siasa kuwa uongo sio, haipo tena. Ni kwamba watu walikuwa wanaongea hawatekelezi, wanaongea hawatekelezi. Lakini pili, wakipata ile nafasi ambayo wanaitafuta kama ni ubunge, udiwani au rais, hawafanyi yale ambayo Watanzania walikuwa wanategemea. Mimi kwa Makete, hata wakati wa kampeni nilikuwa nawaambia wananchi, miaka 5 sio miaka mingi sana. Nina kauli mbiu yangu Makete ni moja. Na wana Makete wanajua, rafiki zangu wananijua kwamba mimi ni mbunge sio ahadi nyingi. Ili nisionekane mwongo, ahadi zangu ni chache. Kama nimeambia tutapambania maji, tutapambania barabara, tutapambania umeme. Hivyo vitu ndivyo naenda kupambana navyo kufa kupona ndani ya bunge na ndani ya serikali, kuhakikisha kwamba vinafikia kwa wananchi wetu. Haya mambo ya kusema vijana nitawapa bodaboda, kila mama nitawapa milioni 10, wazee wote nitafanya hivi, hiyo kwangu siasa hiyo haipo. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho tunatakiwa tukiondoe kwa Watanzania ni kuona siasa ni moja kati ya sehemu ya platform ya uongo. Lazima tuone siasa ni kazi na siasa ni sehemu ambapo Watanzania wanategemea. Kwanza, maisha yote ya Watanzania yanategemea jinsi gani mwenendo wa kisiasa unavyoenda. Kwa hiyo na sasa tukiwa waongo, maana tuna damage kizazi, tuna damage huduma za watu, lakini na ndugu zetu wengi wanazidi kupata shida. Mimi Makete niliahidi mambo na mengine nimeshaanza kuyatekeleza. Kwa mfano, kuna sehemu nilienda niliahidi sola za umeme, nadhani wameona nimetoa sola za umeme kwa ajili ya operation mama zetu, kwa sababu mama zetu walikuwa wanapata operation maeneo ya giza, natumia torch, imebidi nikanunue sola nifunge. Lakini kuna watoto niliahidi kwamba nitasomesha watoto, na watoto 10 tayari wako shule na wasomesha wanaotoka mazingira magumu. Lakini pia kuna sehemu nimechangia mifuko ya simenti mashuleni, kuna michezo, nimeendelea na support. Lakini umeme, hadi juzi waziri wa umeme wa nishati amefika Kalemani Makete, tulimuomba akafika kwa ajili ya kuanza ujenzi wa bwawa la umeme, bwawa kubwa. Lakini tuna mambo mengi ambayo ni mipango ya serikali ambayo tunaendelea kuifuatilia, lakini hata yale ambayo mimi naenda kuyatekeleza. Lakini pia the very exclusive thing, nimenunua gari kwa milioni karibia 40, milioni 50. Brand new car kwa ajili ya wananchi wangu wanaitumia, na kweli inawasaidia kwa ajili ya shughuli za matatizo, misiba, wagonjwa na dharura tofauti tofauti tunazifanya. Kwa all in all, mimi na watu wa Makete tunaenda vizuri, tuko vizuri, tuko intact na nawapenda. Afu this is my home bwana, lazima nipapende.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Festo, kwa upande wangu mimi nimemaliza. Labda kuna kitu gani ambacho sijakuuliza ungependa kuzungumza?
Kwa kweli mimi ni jambo moja tu kubwa ambalo kwanza ambalo hujaniuliza ni jinsi ambavyo siku 100 za rais wetu Magufuli, kwa sababu Rais Magufuli ameshafikisha siku 100. Ni jinsi gani ambavyo tunaona. Kwanza niseme kitu kimoja. Rais wetu amepambana.
Na anapambana. Ndani ya siku 100 tumeona mabadiliko makubwa sana. Mabadiliko yake kuanzia uongozi, lakini muundo wa wizara, jinsi alivyoteua baraza la mawaziri, angalia waziri mkuu amemrudisha yule yule. Tofauti na hapo tuangalia miradi mingine ambayo inaendelea kutekelezwa. Hiki ambacho Magufuli anakifanya leo, in 5 years to come tunazungumzia kitu kingine kabisa kwenye Tanzania hii. Project nyingi kubwa ambazo tunazungumzia leo hii hamuioni SGR kwamba hamjaiona treni. Nyie ambao ni waandishi wa habari hamjaona kwamba mkitumia lisali moja au mawili kufika Dodoma. Soon kabla 2025 Dar es Salaam Dodoma masaa mawili ni kuna treni ya umeme. Mtaona mabadiliko. Tofauti na hapo kuna bwawa kubwa la umeme ile ambalo wenzetu mzee anavyosema kuna vita za kiuchumi ndo kama hizo. Bwawa la umeme kama lile ni kubwa, linaenda kuzalisha mara mbili ya umeme ambao tuko nao sasa. Kiasi kwamba hata price ya umeme itaenda kushuka na majirani wetu tutawauzia. Hivi ni vitu ambavyo leo hii hamwezi kuviona kirahisi, lakini mzee ndo anapambana navyo. Miaka miwili mitatu ijayo mtaona mabadiliko tofauti. Achana na hivyo, angalia viwanja vya ndege, angalia mandege anayoyanunua. Mimi niseme kabisa hata mifumo ya elimu ambayo mzee anapambana nao sasa hizi historia inaenda kuanzishwa, inaenda kuanzishwa kwenye mashule ya historia ya Tanzania. Kama niseme ni moja kati ya transformation. Tulizoea kusoma historia za nje za Ulaya ambazo zimeandikwa na watu wenzetu, za Tanzania unakuta zingine ni ya Tanzania lakini imeandikwa na wazungu. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo viko excluded, lakini mzee kasema tuwe na historia yetu. Tofauti na hapo, angalia mifumo ya kimahakama. Sasa hizi tunaenda kuwa na hukumu za Kiswahili. Mahakama inaendeshwa kwa Kiswahili. Lugha ya Kiswahili juzi tumepitisha bungeni mswada kwamba rais anaenda kusaini sasa hukumu nyingi zitasomwa kwa Kiswahili ili watu waweze kupata haki zao. Hizi zote ni mafanikio ya rais wetu. Mimi I salute my president. Kwa kweli tumepata mtu ambaye ana maono makubwa na nchi, anatumia muda mrefu kufikiria kuhusu Tanzania. Lakini hata ile la corona tu mzee, hata hapa tusingekuwa tumekaa mimi na wewe kama mzee angekuwa na msimamo mbovu, angeamua kusema tufanye lockdown leo hapa maduka yote hapa tusingekuwepo. Lakini alifikiria uchumi wa Tanzania ulivyo, akasema no lockdown. Lakini sio tu no lockdown, lakini pili wa Tanzania waendelee ku take precaution kwamba kuna hili gonjwa, lakini kwa sasa wafanye kazi kwa sababu uchumi wetu ni uchumi wa aina fulani ambao huwezi kumfungia Mtanzania. Ukimfungia leo in 2 days 3 days utatengeza chaos, watu barabarani watatoka tu wataenda kutafuta maisha. Kwa I salute my president, ametulead vizuri kwenye jambo la corona, anaendelea kutulead vizuri kwenye mambo mengi ya kimaendeleo katika taifa. Kwa mimi niseme tu kwamba rais wetu anatuongoza vizuri na ninafurahia, lakini miaka nani miezi nani hizi siku 100 za rais wetu ni siku za ushindi, ni siku ambazo naona ni za mafanikio. All in all, niwaambie wananchi wa Makete, tuna mambo mengi ambayo tunaenda kuwashughulikia. Tuna mambo ya barabara, tuna mambo ya umeme, tuna vituo vya afya, tuna swala la maji tunahangaika nayo. Tayari serikali nayo imeshaanza kuchukua hatua. Niwaahidi jambo moja, mimi nitakuwa mtumishi wao na ubunge kwa ujana kama mimi rafiki yangu, ubunge sio kupandisha mabega. Kijana unakuwa simple, kijana unakuwa na mahusiano mazuri na watu, na ndio ubunge wangu mimi. Popote utakaponiona utaniona niko simple kama ambavyo unaniona hivi sasa. Ubunge ni kazi, ubunge sio kupandisha mabega.
Asante sana.
Nashukuru sana.